Hesabu ndiyo hiyo sasa. Hesabu 13 tutasoma kuanzia mstari wa 16. Tunaendelea kujifunza mambo ya imani. Jumapili iliyopita mama alitubariki kupitia neno kwamba damu, sio kila damu ambayo ipo ni damu ya Yusufu. Bado damu ya Yusufu haijamwagwa. Bwana atukuzwe. Imani ile ilikuwa kubwa mno kwamba tusililie mambo ambayo hatuna uhakika naye. Sisi tuko salama ndani ya Yesu. Naomba tusome kama viongozi. Aha. Tumesema wapi? Hesabu 13 mstari wa 16. Haya basi, wale ambao tuko kwa Biblia naona sawa sawa, Mungu awabariki sana. Kumbe mko chap chap hivyo. Haya, 1, 2, 3. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake Yoshua. Tusome kwa nguvu. Musa akapeleka akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkalitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni nchi ya aina gani, kwamba ni nchi ya unono au njaa, kwamba ina sivyo. Mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Tusome kwa nguvu, kuna watu hawasomi. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuweko huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Muyebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Tuendelee ndugu zangu. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, Hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaleta wana wa Israeli bali ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa, na watu wote ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanafili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kisha huko tumerudia tena hapo, tunaenda mlango wa unaofuata, mlango wa 14 mstari wa kwanza. Mkutano wote. Haya, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Tunaendelea mpaka mstari wa 9. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa tunasoma, turudie huo mstari. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Kuna watu wameacha kusoma, wakawaambia, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kaleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Tumefika mstari wa 9. Asante Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya andiko hili. Tumesoma na tumesikia, tumeelewa. Sasa tunaomba ufafanuzi zaidi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii tumesema maisha yetu yanabadilika, na yanabadilika kwa njia hii moja: mtazamo ambao tunaotazama maisha, mtazamo ambao tunaotazama hali utaelezea vile maisha yetu kutoka hapa yatakavyokuwa. Vile unavyoona mambo na vile mdomo wako unavyoongea ndivyo mambo yatakavyofanyika kwako. Sema amina. Sasa tutasema pamoja na mwandishi aliyeandika Mithali, akasema, linda sana moyo wako, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vitu vingine vyote, maana moyoni ndiko kunatoka chemichemi za uzima.
Kabla mtu hajaona kwa macho haya, moyo unaona. Amina. Kabla mtu hajanena, tayari moyoni kuna sauti inatoka. Kabla mtu hajachukua hatua, moyo kuna safari umeenda. Moyo ndiyo kielelezo cha vile maisha yatakuwa ama mambo yatakavyokuwa baada ya mahali tulipo. Hawa ni watu ambao wametumwa na Musa waende wakapeleleze nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi. Ukiangalia katika Kutoka 3 mstari Kutoka 3 ule mstari wa ngapi? Kutoka 3 nafikiri mstari wa 6 kama uko hapo. Inasemaje? Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafisha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya wana wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Hapo ndipo tuko, hata nchi ile ambayo ni nchi njema, kisha ni nchi pana, kisha ni nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Myamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, nimekiona kilio cha watu wangu, nimeona mateso ya wasimamizi wao. Na akasema sasa nimeshuka ili niweze kuwatoa katika mikono ya hawa mabwana, niweze kuwapeleka katika nchi iliyo njema. Haleluya. Mungu alijua nchi aliyowaandalia watu wake kwamba ni nchi njema. Alafu anasema ni nchi pana. Mungu aliwaandalia nchi pana. Tena anasema ni nchi ijaayo maziwa na asali. Haleluya. Na sasa Mungu akawatoa katika Misri wakiwa wamepiga kambi katika Kadeshi, katika jangwa la Sini. Akawaambia Musa, endeni mkapeleleze nchi hii ambayo Mungu alituahidi. Endeni mkaiangalie, mjue ni nchi inakaa namna gani. Aliwaambia waangalie mambo haya. Kitu cha kwanza aliwaambia, endeni mkapeleleze nchi, mwende mpaka Negevu na mwende mpaka nchi ya milima. Akawaambia muangalie wale watu, mwapeleleze wenyeji wa nchi, kama ni watu hodari ama ni watu dhaifu. Hayo ndiyo mambo walikuwa wanaenda kuangalia. Mwende muangalie kama ni watu wengi ama ni watu wachache. Mwende muangalie kama nchi ni nzuri kama vile Mungu alivyoahidi ama ni nchi mbaya. Muangalie kama wale watu wanakaa katika miji iliyo na maboma ama ni miji wanaishi miji iliyo namna gani. Tena wakaambiwa waangalie kama nchi ina unono ama kuna umaskini. Waangalie kama ile nchi ina miti ama haina. Hayo ndiyo mambo waliambiwa wakapeleleze. Na wakatoka katika mstari tuliosoma tukaambiwa majina yao. Tukaambiwa hayo ndiyo majina ya wote. Kila kabila lilitoa mtu mmoja. Kila kabila, maana makabila 12 ya Israeli, kila kabila likatoa mtu mmoja ambao ndio walikuwa viongozi. Huyu aliyetumwa alikuwa awe macho ya kabila lake, Kile atakachokiona wote ni kama vile tungesema, kama leo katika nchi yetu tuna bunge la kitaifa. Bunge likiongea, mjumbe wetu ambaye amesimamia eneo bunge la Ilemela akiongea, yule mheshimiwa mama yetu, wanasema Ilemela imesema. Haleluya! Yaani akiongea tu yule mjumbe, inasemekana ya kwamba ni sisi tumezungumza. Kwa hivyo kile atakachokiona huyu mpelelezi, hivyo ndivyo tutakavyoamini. Hata habari atakayoleta ndiyo habari ambayo tutakayoiamini, maana yeye ndiye macho yetu. After all, yeye ndiye kiongozi. Haleluya! Ni vizuri kiongozi kuwa na macho mazuri, na kama hayaoni vizuri, tafuta miwani. Haleluya! Maana unaona kwa niaba ya watu wengi, unaona kwa niaba ya watu wengi. Baba, uwe na macho mazuri, maana vile utakavyoona hivyo ndivyo jamii ya familia yako itakavyoona. Kama macho, Biblia inasema jicho la mtu likiwa mbaya, mwili wake wote umejaa giza. Mungu akusaidie macho yako yawe mazuri, uone mambo vizuri, uone mambo sawa sawa, maana unaona kwa niaba ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyetumwa na Musa alitumwa mtu huyu na akaenda kuwakilisha watu wengi, na opinion ambayo angeleta, maoni ambayo angeleta ndiyo yalikuwa yanasimamia jamii ama yanasimamia kabila lake. Alikuwa mtu mwenye hamasa kubwa katika kabila lake, na yeye ndiye alikuwa msemaji. Kwa hivyo akiongea, kama vile nimesema, itasemekana kabila fulani limeongea, kabila fulani limeongea. Kwa hivyo walipotoka sasa, wakasafiri wakaenda mpaka ile nchi ambayo Musa aliwatuma. Musa akiwatuma aliwaambia maneno haya mawili: muweze kuwa hodari, msiogope. Haleluya! Kila kiongozi anafaa kuwa hodari. Kila kiongozi anafaa awe na ushujaa, asiwe na uoga. Maana wakati kiongozi anaogopa, wale wanaomfuata wanavunjika moyo, wale wanaomwangalia wanakata tamaa. Kiongozi ni mtu ambaye anafaa kuwa na ushujaa sana. Naomba useme amina. Na hapa ninaona viongozi, naona mtu ambaye anaongoza watu ambao wanamwangalia. Jamii yako inakuangalia, watoto wako wanakuangalia, familia ambayo umetoka inakuangalia. Wakati unapowapelekea habari, wanaipokea kulingana na ujasiri ulio nao katika kuitetea ile habari ulio nao. Ndio nikasema lazima kila kiongozi aone mambo sawa sawa. Lazima kila kiongozi aone mambo vizuri na ashunge maneno ambayo atakayokuja kuyazungumza. Haleluya. Kawaambia Musa, muwe hodari na mlete baadhi ya matunda ya nchi. Mlete baadhi ya matunda ya nchi. Hayo tu mambo mawili. Aliwaambia endeni mkapeleleze nchi, na akawaambia muangalie hiki na hiki na hiki. Walikuwa na tathmini kwamba hiki ndicho mtaangalia, lakini mnapokwenda muwe hodari na muhakikishe mmekuja na baadhi ya matunda ya nchi. Walipokwenda, huu ndio ushuhuda tunaoambiwa ya kwamba kile ambacho walichokiona walipokuwa wanapita pita, kwanza waliona wana wa Anaki. Wana wa Anaki ni majitu Wanefili, ndio kina familia ya kina Goliati. Waliwaona, na kwa sababu waliambiwa muangalie wale watu kama ni watu wenye nguvu ama ni watu wadhaifu, hilo walilinakili kwamba ni majitu ambayo yako katika hii nchi.
Majitu yapo. Alafu wanasema katika Hebroni ule mji ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani. Hawa ujue ni watu wametoka Misri. Kwa hivyo wanajua, wanalinganisha maendeleo ya kwenye wametoka na wanaangalia maendeleo ya kwenye wanaingia. Wanaona wale watu walikuwa wameendelea, kwamba hata mji wao ulijengwa kabla ya mji wa Zoani wa Misri. Kwa hivyo ni watu wana maendeleo, ni watu walio mbele kimaendeleo. Ni tathmini bado wanaandika, wananakili mambo ambayo wanayaona katika ule mji. Tatu, waliona mizabibu mingi tu na mitini waliona na mitende. Waliona kama vile Mungu alivyokuwa amewaahidi kwamba ni nchi iliyo na unono, iliyo na matunda, iliyo na mizabibu, iliyo na mambo mazuri. Kwa hivyo hayo mambo waliyaona. Kaona majitu, wakaona mji ambao ulijengwa kabla ya kwenye wametoka, mji wa Zoari, na pia wakaona miti ya matunda. Sasa wakakata baadhi ya matunda na wakawa wanarudi. Ripoti ambayo walioileta ilikaa hivi. Mstari wa 26 wa Kutoka, mstari wa 26 kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Haleluya! Walifanya kama Musa alivyowaambia. Walileta mti, walileta branch, walileta tawi la matunda. Tunaambiwa walibeba wawili, kwamba waliwekelea begani. Ilikuwa imezaa mno, kwa hivyo lazima ingebebwa na watu wawili. Walining'iniza katikati ya watu wawili, wakaleta habari, wakawaambia nchi nzuri hiyo, wakawaambia matunda ya nchi hiyo ndiyo haya. Kwa hivyo ni mambo mazuri walioyaona. Wanasema jambo la pili, ule mstari wa 27, ya kwamba wakamwambia Musa, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Kwa hivyo kama vile tumesoma katika Kutoka 3 mstari wa 8 ya kwamba ninawapeleka katika nchi iliyo na upana, nchi iliyo nzuri, nchi inayotiririka maziwa na asali. Hakika wao walikuja, walipopeleleza wakasema alichokisema Mungu ni kweli. Nchi ile ina maziwa, nchi ile ina asali, na baadhi ya matunda yake ndiyo hayo. Kwa hivyo hapo akasema alichokiahidi Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kukwambia ndugu yangu, kila alichokisema Mungu ni hakika. Aliwaambia wakiwa Misri na hawajafika, hawajaona, lakini akawaambia kuna nchi ambayo nawapeleka ambayo ni nchi nzuri. Kuna mahali ambapo nawapeleka palipo na upana, palipo pazuri, na pana maziwa na asali. Walipofika wakasema Mungu ni mkweli, alichokisema ni hakika, nchi ni nzuri. Lakini hebu angalia mstari wa 28. Hapa ndio walianguka mtihani. Mtihani walianguka hapa. Inasemaje mstari wa 28? Hebu kila mtu tusome. 1, 2, 3. Lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki. Walisema lakini nchi nzuri, lakini nchi yenye maziwa na asali, lakini. Hiyo lakini ndiyo mahali imani yetu inavunjika. Ndiyo mahali imani yetu Inapata doa. Ndiyo mahali imani yetu inakosa maendeleo. Wakati umeona mazuri, umeona mibaraka, umeona uzuri ule, lakini ukiangalia nafasi ya wewe kutoka sehemu moja, hatua moja, upige hatua mbili, ufike mahali ile hadi ilipo, unaona kizuizi ni watu walio hodari. Nikwambie, baraka za Mungu zipo. Nikwambie, alichokisema Bwana ni hakika. Lakini hiyo lakini ndiyo itakayokuzuia kufika kwenye ile baraka ya Mungu. Mara ngapi umesikia watu wakiongea wanasema, mbona ninaona watu wengine wamebarikiwa na mimi hapa sijabarikiwa? Mara ngapi? Naomba hao watoto walindwe. Mara ngapi umesikia mtu anasema, mbona tulienda kuombewa na mimi sikupona? Ni kwamba Mungu sio mkweli? Ni kwamba Mungu haponyi? Mungu anaponya. Haleluya. Wewe ulipoahidiwa uponyaji, moyoni mwako ni kitu gani uliona? Ulipoahidiwa kwamba kuna baraka, ni kitu gani ulimi wako ulikiri? Leo hii kuna watu wanaenda kutafuta Bwana, na kwa sababu Mungu amesema ni mimi Mungu niwaponyaye, wanakwenda labda ni kwa kongamano, kwa semina, kongamano kubwa, wanakwenda kutafuta msaada wa Mungu ili waponywe. Lakini wakifika kule wanaona watu waliokuja na magongo wanayaachia, wanatembea. Wanaona watu walikuja vipofu wanafunguliwa macho, wanaona. Wanaona watu ambao waliingia katika ule uwanja wakiwa na matatizo, lakini wanatoka pale wamesuluhishiwa. Wengi kwa sababu hawana imani wanasema amna, huu ni mpango wa awali. Waliambiwa wajifanye, waliambiwa watembelee magongo ili wakifika kwa uwanja waseme wamepona, ili hali hawajapona. Hayo ni maneno wanadamu wanayo. Hata leo hii katika nyumba ya Mungu hapa tulipo, bado Mungu anatenda miujiza. Hapa tulipo Mungu anaponya wagonjwa. Hapa tulipo Mungu anahudumia watu wake. Kitu jiulize, macho yako yanaona uwezekano ama yanaona kutokuwezekana? Wakati mwingine tunaenda kutafuta msaada wa Mungu na tumeweka macho yetu kwa yule ambaye anayefanya muujiza. Yaani tunaona mhubiri, tunaona yule mtumishi kwamba yule ndiye afanye muujiza. Nikwambie, hata wale ambao ni wafugaji waulize sana. Uliza wafugaji, wakisukuma wanyama wao mifugo wawapeleke kwa maji, wawafikishe kwa maji, hawatawalazimisha kunywa. Haleluya! Ni mnyama akunywe kulingana na kiu alicho nacho. Haleluya! Mchungaji kazi yake ni kupeleka kundi kwenye maji, alafu wale wa mifugo ndio sasa waamue kama watakunywa ama hawatakunywa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Miujiza Mungu anayofanya, anaifanya kulingana na imani ya mwenye hitaji. Yesu akasema ya kwamba mwanamke, enenda zako, imani yako imekuponya. Yesu hakumwambia nimekuponya. Yesu hakumwambia Mungu amekuponya. Yesu hakumwambia jambo lingine, alimwambia enenda, imani yako, imani yako, kupona kwako, kupata msaada unaouhitaji inategemea imani yako. Inategemea imani yako. Haleluya. Inategemea imani yako. Hawa wameenda na wameona nchi nzuri kulingana na ahadi, kulingana na neno la Mungu, lakini wanakuja na kusema yet, lakini wana wa Anaki wako huko, Wanafeli wako huko. Hebu angalia Vile wanavyoendelea kusimulia. Amaleki anakaa katika nchi ya Negevu, Muhiti, Muyebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Hebu tujiulize, hebu angalia katika Kutoka ile tuliyosoma 3, hiyo Kutoka 3 inasemaje katika ule mstari wa 8? Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanani. Kwa hivyo Mungu hakuwaambia na wapelekeni nchi isiyo na watu, aliwaambia na wapeleka kwenye nchi ambayo mahali pa Mkanani. Aliwaambia na wapeleka mahali pa Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi, Muyebusi. Yaani aliwaambia kwamba nawapeleka nchi iliyo na watu, lakini nyinyi ndio mtakao watoa hao watu. Haleluya! Baraka yako haiko mahali imewekwa tu, baraka yako iko mikononi mwa watu. Eneo lako hilo ambalo unasema nitajenga, mtu wa Mungu, hakuna eneo ambalo halina mwenyewe. Hakuna. Na tukisikia kwamba umekalia eneo, tutajua aidha umenunua ama umetumia nguvu, lazima umtoe huyu, aidha kwa fedha ama kwa makubaliano yoyote yale. Lakini hauwezi ukaenda na kumiliki eneo la mtu bila mwenyewe kuhusika. Mungu aliwaambia Waamori wako, Wahivi wako, Wayebusi, Wakanani wako katika hiyo nchi. Kwa hivyo wakati wanapoleta habari kwa Musa na kumwambia lakini tumepata Waamori, tumepata Wakanani, hiyo Mungu alikuwa amewaambia kwamba ipo. Niwaambie, baraka zetu ni za kung'ang'ania. Baraka zetu ni za kung'ang'ania. Mtu wa Mungu, hautaishi kiholela na uishi maisha ya ushindi. Hautaishi vile unavyotaka na uishi kwa maisha ya ushindi. Lazima kuna kung'ang'ana. Neno la Mungu linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo, Yesu ndiye anasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni umetikiswa, na wenye nguvu ndio wanafanya nini? Ufalme wa Mungu ni wa kutekwa. Ufalme wa Mungu unatekwa kimabavu. Mrs. Pius, ufalme wa Mungu hautaupata tu eti kwa sababu umetangazwa hapa madhabahuni. Ufalme wa Mungu, hapa kuna mtu anahitaji uponyaji. Mtu wa Mungu hautakaa tu hivi, uponyaji ushuke na uamke ukiwa mzima. Lazima mwenyewe utainuka useme, mimi ninapona, mimi sitaendelea na hali hii, mimi sitagandamizwa na hali hii. Uliza kina Lazaro, kina Zakayo, samahani, Zakayo ambaye alikuwa mtu mfupi na alitamani kumuona Yesu ni mtu aina gani, lakini kimo chake kinamzuia kwa sababu Yesu amezingirwa na watu wengi. Zakayo akasema lazima nimuone Yesu. Kauliza ni kwa njia gani? Akasema nimesikia naenda hii njia. Akajua nikifika pale kona ya Mjingwa kuna mwembe hapo, ule mwembe uko barabarani. Akasema nitaenda ni upande ule mti nikae pale, maana Yesu atapitia hapo, nimuone na bila kizuizi nimuone mwenyewe. Alitia bidii, alienda na akapanda katika mti. Yesu akipita pale akaguswa, maana imani hauwezi kuifisha. Imani inakuunganisha na Mungu. Kwa hivyo Mungu aliona mtu ambaye ana tamaa ya kumuona, maana wengine wote wanamsongasonga, wanamsukuma, wako karibu na yeye, lakini huyu amejibidisha, amepanda juu ya mti. Mtu wa Mungu, ili upate huo muujiza itabidi upande juu ya mti. Ili upate huo muujiza itabidi uende extra mile, yani uende maili ya pili, yani usacrifice, udhabihu, ili upate kupokea hicho ambacho unatamani kutoka kwa Bwana. Watu wengine watakesha wakimtafuta Bwana. Unamwambia Mungu, mimi silali, Mungu ninaumwa, kongocho inauma. Mungu ninaomba uniguse. Hawa watakesha wakimuita Bwana. Kuna mtu atajinyima chakula aseme nitafunga kwa siku 3, nitafunga kwa wiki moja siku 7. Mwingine aseme nitafunga wiki 2 mpaka Bwana aonekane. Utasikia wengine wakifunga hata siku 21 wakitafuta Mungu kwa lile jambo. Sasa hawa Mungu akiangalia imani yao, unakuta Mungu alimgusa na akamjibu maombi yake. Wakati wengine walisema, mhubiri wewe omba Mungu atufanyie muujiza, haifanyangi, haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. Lazima kuna hatua lazima upige. Haleluya. Lazima kuna hatua lazima upige. Hiyo hatua ndiyo itakayo kuleta mahali huo muujiza wako ulipo. Na sivyo mabikira wangepata watoto bila kuolewa. Mabinti wangepata watoto bila kuolewa. Lakini lazima mtu atafute apate mwenzake. Kutoka hapo muujiza wa mtoto uonekane. Amina. Hawa wakasema tumewaona watu walijaa katika ile nchi. Lakini habari njema ni kwamba wakati hawa walipoona yale, kuna watu waliona vizuri. Hebu sikiza. Hebu sikia. Katika mstari wa 30, mstari wa 30, ule mlango tu tunasoma wa 16, wa 13, anasema Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Haleluya. Tupande mara moja, tusingoje, tusichelewe, tusizembee. Haleluya. Tusisuesue, tupande mara moja. Hebu sema tupande mara moja. Ni hatua ya mara moja, sio kuahirisha. Ni hatua ya mara moja. Kile tulichokiona, tukichelewa mtu mwingine atawahi. Anasema tuamkeni mara moja. Anasema tunaweza. Tupande tukamiliki, maana tunaweza. Huyu ni mtu aliyeona vizuri. Wakati wengine wanasema tuliona Waanaki, tuliona majitu. Kalebu akasema hapana, twendeni mara moja tukaitamalaki, maana tunaweza. Ai, mtu wa Mungu, naomba uone kama Yoshua. Naomba uone kama Caleb ambaye anasema tunaweza. Haleluya. Tunaweza. Mstari wa 31 akasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema hatuwezi. Yaani huyu mmoja anasema tunaweza, wengine 10 wanasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Unaona shida yetu mahali imetoka. Hata matatizo yametukalia mpaka sasa ni kwa sababu tunaangalia nguvu za adui, tunakosa kuangalia nguvu za Mungu wetu. Badala tuangalie uweza wa aliye nyuma yetu, tunaangalia yule adui. Na hili ndilo lililowapata Waisraeli wakati wanapigana na Wafilisti. Yule Mfilisti aliyeitwa Goliati aliponyanyuka, waliangalia umbo lake, wakaangalia magwanda ambayo amevaa, wakaangalia maneno anayotukana jeshi la watu wa Mungu, waliangalia unene wake. Kila alipotoka na kutukana, Biblia inasema wote wakakimbia na kujifisha. Wote walienda mafishoni kwa sababu ya kimo chake, kwa sababu ya unene wake na maneno aliyoyatoa, wote wakakimbia. Waliona kutokuwezekana. Lakini nashukuru Mungu, wakati Daudi alipokuja akaangalia, akapima huyu mtu, alafu akaangalia Mungu wake. Alipokuwa anamkabili, alimwambia, wewe jitu, unene wako, silaha ulizo nazo. Akasema, kwako unakuja na silaha, unakuja na mikuki, unakuja na fumo, lakini mimi situmii hizi silaha unaona, kuna nguvu iko nyuma yangu. Akasema, kwa jina la Bwana Tukaa. Mungu anakuweka mikononi mwangu. Mungu atakuua mikononi mwangu. Haleluya. Yaani mtu ambaye anaona sio kwa macho ya adui, lakini anaona kwa macho ya Mungu. Naomba hapa mtu Mungu ampe macho ya Mungu. Mungu akuweke macho yake uone kama anavyoona. Mungu anaona ukipona. Mungu katika hiyo hali ulio. Mungu anaona akikubadilishia maisha. Mungu anaona uwezekano. Anasema tunaweza kutamalaki. Wengine wanasema hatuwezi, wale wana nguvu kuliko sisi. Ndio unakuta Gehazi wakiwa na Elisha wameamka asubuhi, kutoka nje kijana anaona jeshi la maadui limewazunguka nyumba yao. Akarudi ndani akamwambia bwana wake, bwana wangu, kwisha, tumezungukwa na jeshi. Elisha akaomba Mungu, Mungu fungua huyu macho, fungua huyu macho aone walio upande wetu na angalie adui. Alipotazama akaona kumbe wamezungukwa na jeshi na mafarasi ya moto, na tayari akasema Mungu wapige hawa kwa upofu. Haleluya! Yaani Mungu akiona vile Mungu anaona, ana mamlaka hata ya kutamka wapige kwa upofu. Aliwaongoza vipofu wanamfuata, njoni niwaonyeshe mwenye mnatafuta. Kumbe ni yeye alikuwa anatafutwa. Mungu amewapiga na upofu, hawamuoni, hawamtambui. Mpaka walipofika katikati ya mji, wakafunguliwa macho, wakasema wa, yaani tuko hapa tayari. Wako mbele ya mfalme wa Samaria ambaye alikuwa anawatafuta awaue. Walifumbwa macho. Ukiwa na ufahamu na macho ya Mungu, utaona mambo kitofauti na utakuwa na mamlaka juu ya adui yako. Haleluya! Utakuwa na mamlaka juu ya adui yako. Ai, eti hatuwezi. Huyu aseme twende tukatamalaki, maana tunaweza. Tupandeni mara moja. Wengine wanasema hatuwezi. Wale ambao bado watakaa kwa shida muda mrefu ni wao ambao unasikia wanasema hatuwezi, na macho yao yanaangalia ukubwa, wanaangalia silaha, wanaangalia matukano ya adui. Lakini yeye ambaye anajua aliye upande wetu ni mkuu kuliko yule aliye upande wa adui, huyo ni mshindi. Na sio wengi watu ambao wanaona kwa macho ya Mungu, si wengi. Mwingine alienda tu akaulizwa, we, si umeomba muda mwingi, si umeomba muda mrefu, umefanyiwa. Yaani unavunjwa moyo tu hivyo. Unakuta kwa sababu ya kusikiza sauti hizo unarudi nyuma. Ninaomba ndugu yangu, kama umesikia sauti ya Mungu aliyeongea nawe ukiwa Misri, akasema ninakutoa katika utumwa wa Farao nikupeleke katika nchi ndiyo ina wenyewe, lakini uzuri wake, upana wake na maziwa na asali yaliyo ndani yake yanakuwa yako. Toa hao watu. Naomba utoe maadui katika urithi wako. Naomba utoe maadui katika urithi wako. Haleluya! Toa maadui katika kile Mungu alichokukabidhi. Amen. Wafukuze watu, wafukuzie mbali. Tupande mara moja, maana tunaweza. Tupande mara moja, maana tunaweza. Sasa wale wakasema hatuwezi, wale watu wana nguvu kutuliko. Mstari wa 32 anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Sema habari mbaya. Habari mbaya. Habari mbaya. Yaani wameenda uzuri wote walioutamka, matunda walioyanena, mambo mema walioyaona, wakageuza, wakaona ubaya na kutokuwezekana. Wanasema ni nchi. Oh, yeah. Hebu angalia ule mstari wa 32. Anasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Hebu wewe kama mtu mwenye akili nzuri, nchi na wala watu wanaoikaa, mbona waliona watu huko? Si wangepata hakuna watu? Maana nchi iliwala. Unaona kile mahali watu wanashindwa, hata kile wanachokizungumza, kile ambacho wanachokikiri hakiendani. Ati ile nchi inawala wale watu wanaokaa ndani yake. Mtu wa Mungu, Nitakusihi, kama ni biashara unataka kufanya, jitoze. Biashara haitakumaliza. Haleluya. Jambo lolote unahisi ya kwamba ninafaa nifanye, eti oh, hii haifanywi na wanawake, maana nakwambia kwa jina la Bwana, nenda wewe. Wanawake wengine wameangamia huko, wewe hutaangamia. Enda na Bwana. Haleluya. Eti hii haiwezi kufanyika na mtu ambaye sijui ana. Hiyo ni uongo wa shetani. Inawala kina nani? Ni nani unasikia aliliwa? Wale ambao wanamezwa ni wale tu ambao wamejipeana kwa adui. Lakini mtu ambaye ametembea na Mungu akasema, mimi pamoja na Bwana, mimi pamoja na Mungu, we are the majority, sisi ndiyo wengi. Ndugu yangu, usiogope. Kama kuna biashara iko ziwani, nenda ukafanye. Kama kuna biashara iko mjini, nenda ukafanye. Kama kuna jambo umeitiwa mahali, kama ni kule kwa nini? Kwa maeneo yanayotoka dhahabu, kunaitwaje kule? Migodini, nenda huko ukafanye hiyo biashara. Acha kusema ati inakula watu wake. Wewe unajizuia kupata hiyo baraka. Mungu alikuahidi kwamba ni ya kwako. Nenda huko, Mungu atakwenda pamoja nawe. Haleluya. Wacha kukaa mahali ambapo hakuna, yani wewe ni mtumwa. Wacha kukaa chini ya Farao. Wacha kukaa chini ya utumwa wa ufukara, umaskini na mambo ambayo yanakuvunja. Chukua hatua. Hizo habari za vunja moyo sema zifungie masikio. Haleluya. Nenda mbele ukijua ninatembea na Mungu. Eti wale watu nchi na wala watu wake, shetani ashindwe. Anasema kisha huko tuliwaona Wanaferi, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanaferi, tukajiona nafsi zetu. Hebu angalia, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mimi nimekataa kujiangalia kwa hali ya kujidharau. Ai, eti ulijionaje? Mpendwa, eti unajionaje? Eti siwezi? Sio mimi. Mimi naweza. Haleluya. Na miwani nitatumia, sitatumia miwani ya adui. Sitatumia macho ya adui kujiangalia. Eti hata adui aliniona kama panzi. Uongo. Mimi ni jitu kubwa katika ufalme wa Mungu. Mimi ni jitu kubwa. Aliyemdharau Daudi kwa sababu alimuona ni kijana tu. Biblia inasema alimuona kijana mwekundu mwenye sura nzuri, hata anamwambia kijana, ona unakuja kwangu na fimbo, unakuja kwangu na mti, kwani mimi ni mbwa? Oh, alimwangalia akamhurumia. Daudi akakataa kujiangalia kwa macho ya Goliati. Na ninaomba hapa mtu asijiangalie kwa macho ya adui. Eti adui ameongea pale maneno ya kukudharau, na wewe unasema oh, wananiona hivi. Na kweli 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 kweli, waambie nilikuwa mdhaifu, sasa nina nguvu. Wasikuhukumu kwa sababu ya mambo yalikulemea hapo nyuma. Yale ya nyuma yamepita. Si utamke za nini? Wakorinto wa pili 5:17 inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa alikuangalia wakati ulikuwa haujaingia ndani ya Yesu, bado wanahukumu kwa sababu ya maisha yako ya kule nje. Waambie la, sasa niko ndani ya Yesu. Sitajiangalia vile wanavyoniona. Siku nilipokuwa kule walinipatia majina. Siku nilipokuwa naishi nje ya Yesu waliniona udhaifu wangu, lakini ili mradi nimeingia ndani ya Yesu, mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi ni zaidi ya mshindi. Na wewe ni mshindi ndugu yangu. Adui asikudharau. Hapana. Wewe sio yule wa jana. Waliimbaje wakasema ati mambo yamebadilika? Mimi sio yule wa jana. Si ndio wanaimba? Mimi sio yule wa jana. Mimi sio yule wa jana. Waliniona huku nikilewalewa, waliniona huku nikiwa na vita, waliniona hivi na udhaifu wangu. Mambo yamebadilika. Haleluya. Sijioni vile wanavyoniona. Mimi ni mshindi katika Kristo. Kienda mlango unaofuata. Oh, mpaka wakasema kutano Wakapaza sauti zao wakalia kwa sababu ya hizi habari vunja moyo. Watu wakatoa sauti na wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanung'unikia Musa. Angalia, habari za vunja moyo zinafanya watu wamgeukie kiongozi, wanamwambia, mbona Mungu ametuleta ili atuangamize katika nchi hii? Ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke na upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Nani amewaambia watoto wako watatekwa? Nani amekwambia mke wako atakuwa mateka? Yaani habari tu ya vunja moyo imekwambia kesho kutaharibika. Kwangu hakuharibiki. Haleluya! Mke wangu hatakuwa mateka, watoto wangu hawatakuwa mateka. Hai, tuko na Bwana. Tukiwa na Bwana sisi ni zaidi. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume? Yaani uwe na Bwana alafu uanze kuambiwa kesho mambo yataharibika. Yataharibika Bwana akiwa wapi? Neno la Mungu linasema mlinzi mwangalizi wa Israeli yeye halali na wala hasinzii. Yeye ambaye anaye kulinda halali, ndugu yangu, hata acha jicho lake lifumbe eti mpaka adui aje akugandamize. Watu wanasema ati afadhali wangekufia kule ama wangeangamia katika jangwa. Lakini ninashukuru Mungu kwa ajili ya habari inayokuja baadaye. Mstari wa 4 anasema wakamwambia, wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Oh. Yaani wamefika mwisho, hii safari haiendelei. Afadhali warudi utumwani, afadhali warudi kwenye walitoka. Hapana, tu wanaungana wanasema tutafute mtu aturudishe Misri, awe akida wa kurudisha Misri. Naomba hapa mtu asiongoze watu kurudi nyuma. Usiwe kwamba wewe ndiye utakayerudisha watu Misri. Angalia mbele, waambie kuna uwezekano. Wanapotafuta mtu wa kushikana naye warudi, waambie rudi Misri, sitarudi mimi Misri, sitarudi mimi Misri, sitarudi Misri, mimi sitarudi, hata iweje, sitarudi mimi. Hata mambo yaharibike, mimi Misri sirudi, na wala sitaongoza watu kurudi Misri. Sitaongoza watu kurudi Misri. Wanatafuta akida, wanatafuta mtu wa kuwaongoza, sirudi. Mstari wa 5 anasema ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli na Yoshua mwana wa Nuni. Huyu Yoshua alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wamekwenda kupeleleza. Tunaambiwa Yoshua wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa Waisraeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini mstari wa 9, msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao, hebu sikia, wao ni chakula kwetu. Sema wao ni chakula kwetu. Adui ni chakula kwetu. Kwa nini? Anasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Anasema wale ni chakula kwetu. Wakati hawa wanaona majitu, hawa wanaona chakula. Wakati hawa wanaona kushindwa, hawa wanaona watu ambao uvuli wao tayari umeondolewa. Licha ya kwamba ni watu wanene, licha ya kwamba ni majitu, lakini uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Nikwambie, adui aliyekutesa, adui aliyetesa jamii yako, adui ambaye amekugandamiza miaka mingi, uvuli wake umeondolewa. Siku uliyompokea Yesu, uvuli wa adui uliondolewa.
Adui hana nguvu juu yako tena. Umegandamizwa kwa matatizo ya kiafya, umeingia ndani ya Yesu. Hayo matatizo Bwana ameyaondoa. Haleluya. Umepitia kipindi kigumu cha uchumi, umeingia ndani ya Yesu. Kutoka sasa Mungu anakuambia hiki ni chakula. Hao maadui ni chakula kwako, maana tayari Mungu ameondoa uvuli wa adui. Haleluya. Hai, tumalizie kwa mstari huu. Zefania 3 mstari wa 15. Zefania 3 Zefania 3 inasemaje? Mstari wa 15. Mstari wa 14 anasema, imba e binti Sayuni, piga kelele e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. 15, Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Haleluya. Anasema uamke uimbe, uamke ushangilie, uamke ucheze, kwa sababu hii moja, Bwana, kwamba vita sasa haviko mikononi mwako, vita vimeingia mikononi mwa Bwana. Anasema Bwana ameziondoa hukumu zako. Ulikuwa mtenda dhambi, umempokea Yesu, hukumu yako imefutiliwa mbali. Uliishi kiholela, uliishi ulimwenguni, lakini sasa umempokea Yesu. Anasema hukumu yako iliondolewa. Mambo ambayo yametesa jamii, yametesa familia, yamewatesa ndugu zako, imekuwa ni hukumu juu ya jamii, juu ya familia. Mungu anasema ameiondoa hukumu yako. Hata kama ulikuwa umeambiwa hakuna mema utayapata, ilikuwa hukumu ya wale ambao walikuwa hawajampata Yesu. Sasa wewe umempata Yesu, mema yote ya nchi ni yako. Soma katika Isaya 3:10, anawaambia waambieni wenye haki itakuwa heri kwao, maana watayala mema ya nchi. Mwenye haki atakula mema ya nchi. Mwenye haki atakula na kushiba. Mwenye haki hatakuwa tasa. Mwenye haki, Biblia inasema hakuna mtu atakayekuwa tasa kwenu, hakuna atakayekuwa maskini katikati yenu. Biblia inaendelea kusema hamtakopa bali mtakopesha mataifa mengi. Mwenye haki itakuwa heri kwake. Naomba useme amina. Hakuna mtu ambaye aliyempokea Yesu na awe na imani kama hii ya kwamba hukumu zimeondolewa, nimekuwa kiumbe kipya. Mimi hukumu za kizazi changu hainipati tena. Hukumu iliyowapiga ndugu zangu haitanipata mimi. Anaomba useme na mimi, hukumu imeondolewa. Sema pamoja nami, hukumu imeondolewa. Kama una imani wewe nyamaza. Mimi naomba useme kama una imani, hukumu yangu imeondolewa. Kama kulikuwa ufe kabla ya kutimiza miaka, hiyo hukumu imefutwa. Haleluya. Kama ulikuwa kwamba wewe ndiwe utakuwa kielelezo cha shida na matatizo, hiyo hukumu imefutwa. Haleluya. Anasema yule mwovu amesukumwa nje. Haleluya. Kama kwenu kulikuwa lazima watu waangamie kwa kisukari, huyo mwovu ambaye alikuwa anasukuma kisukari kije katika jamii amesukumwa nje. Huo utaratibu tayari umeondolewa. Haleluya. Yaani hao matatizo ambayo yamewasumbua wazee kwako hayatakuja kwa sababu yule muovu amesukumwa nje. Haleluya. Macho yako yaone uwezekano. Akasema ule mstari wa mwisho, nasema mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana yu katikati yako, hautaogopa uovu tena. Haleluya. Hebu sema sitaogopa uovu tena. Kuna mtu hapa aliambiwa kwamba hatapitisha miaka fulani. Waambie utaishi hata kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ulikuwa umehukumiwa ya kwamba ndugu yetu huyu Utafaulu, waambie utafaulu wakiona. Zaburi 23 mstari wa 6 anasema umeniandalia meza machoni pa watesi wangu. Utaandaliwa meza waone walioamua, waliotangaza, waliosema hautaona wema. Hiyo meza ya mema wataona ukila. Haleluya! Wataona ukitiwa mafuta kichwani, wataona kikombe chako kikifurika, wataona fadhili za Bwana na mema yake ikikufuata. Maana Mungu amemsukuma mbali yule muovu. Bwana yuko katikati yako, hautaogopa, hautaogopa. Musa alivyowatuma wana wa Israeli wakapeleleze, aliwaambia msiogope. Na wewe ninakwambia adhuhuri ya leo usiogope. Haleluya! Ni adhuhuri ama ni asubuhi? Nakwambia usiogope, usiogope, maana yule muovu amesukumwa nje, hukumu imeondolewa. Uko ndani ya Yesu. Anasema sasa Bwana yu katikati yako. Naomba tusimame.